Habari vijana, muda huu na saa hii kama unavyoona, nikiwa na kijana wangu hapa katika maeneo ya shambani, nikiwa nimemwajiri kufanya kazi. Afanye kazi hapa. Maana nimeona vijana wa siku hizi ni vibaka sana. Kwa hiyo nimeamua kumwajiri kijana wenu, kijana mwenzangu kama mnavyomuona. Kwa hiyo tunapunguza vibaka mtaani. Yaani kama unavyomuona wanapiga kazi. Hela anapata halali, sio mwizi, fungu la 10 anatoa, umeona? Kwa hiyo vibaka mtaani wanapungua, yaani anakuwa sio mwizi wa kimwili na mwizi wa kiroho, yaani vyote anafanya. Amwibii Mungu, amwibii mwanadamu. Yaani kama unavyomuona hapo, yaani yeye kwake moto sahauni. Hawezi kuchoma moto kwamba eti mwizi, wala hawezi kusikia kelele imepigwa mwizi. Kwa maana anafanya kazi kwa mikono yake. Kama anatimiza andiko lililoandikwa kwamba nitaibariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hapo kitu kilichobaki Mungu kuiangalia kazi ya mikono yake na kubariki na kumfanya kuwa taifa kubwa. Kwa maana hata kama andiko yanasema asiyefanya kazi na asile, yeye kaamua kufanya kazi ili hale. Umeona? Na kazi yake ni kazi halali kabisa. Sema tu hana kibaraka cha mjasiriamali, ila halali. Halali kwa malipo ya kiserikali ya Kitanzania. Hawezi kuibwa, hawezi kufa kwa kitu chochote. Yeye ni mjasiriamali kama wajasiriamali wengine. Huyu hapo. Unamwona? Hapa anapumzika. Hapo anapumzika kutokana kwa amechoka choka kidogo, yani kwa hiyo anapumzika, ila yuko vizuri. Au mnamuonaje jamani? Wewe kama unaona kuna kazi nini unataka kumweka, huyu hapa. Unamwona? Yuko speedy. I am so jamani. Vampire. Unamwona? Shamwona? Huyu hapa anapiga kazi, anafanya nini? Mambo ndio hayo yani. Sikia mambo mwake mwake hii hapa sasa. Napiga kazi. Alafu msitegemee kwamba anasafisha mashamba eti afanye kazi ya mashamba. Sio mashamba. Mashamba unayoona haya mahindi nini sio yake. Yaani sio yake. Yaani hapo unaona aibe muhindi. Ila akiiba atachoma moto. Ila yuko vizuri jamani. Huyu hapa.